Mtazamaji, jina la Yesu libarikiwe. Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Petro Lembalai. Mungu ametupa wakati mzuri wa kuwa na semina ya siku tatu. Ninajua kwamba ndani ya siku hizi tatu liko jambo ambalo Mungu amekusudia kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu pia. Nikukaribishe sana uwepo kwenye kipindi hiki kwa hii siku ya kwanza toka mwanzo hata mwisho, ili uweze kupata kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Ninajua liko jambo ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili yako, ndio maana Mungu amekupa neema ya kugusa linki hii kufuatilia somo hili. Kwa hiyo usituache njiani, uwe nasi hata mwisho. Nikuombe utusaidie kutuma pia linki ya somo hili kwa ndugu, jamaa na rafiki zako, weka kwenye status yako, utakuwa umehubiri pamoja na sisi na Mungu atakumbuka sadaka yako hiyo. Na kabla ya kuendelea, na tuombe. Mungu uliye hai, kwa damu ya agano jipya la Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako Baba, ninaomba utusamee, uturehemu, ututakase kwa hiyo damu ya thamani. Utuondolee dhambi, uovu na makosa ya kila namna tuliyotenda mbele zako. E Bwana, katika jina la Yesu tunaomba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu atufundishe na atuelekeze, awe pamoja nasi toka mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Penzi mtazamaji, somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa kwa majira haya lina kichwa kinachosema vita kwenye hatua ya kukaribia kupata. Vita kwenye hatua ya kukaribia kupata. Vita kwenye hatua ya kukaribia kupata ni upinzani na mashambulizi ambayo adui anayaachilia kwenye maisha ya mtu, haswa mtu anapokuwa kwenye hatua ya kukaribia kupata kitu au ya kukaribia kupata jambo au ya kukaribia kupata kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yake. Na mara nyingi adui anapoinua vita ya namna hii, lengo lake kubwa ni kumzuia mtu kupata kile alichotakiwa kukipata au kumchelewesha kupata kile alichotakiwa kukipata au anachotarajia kukipata. Hayo ndio malengo makubwa mawili ya adui. Maneno yetu ya msingi ni mawili. Kitabu cha Isaya ile sura ya 37 ule mstari wa 3. Kitabu cha Isaya sura ile ya 37 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Na andiko la pili ambalo tutalisoma hapa ni hili la kwenye kitabu cha Isaya 66 mstari wa 9. Isaya 66 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Ukijaribu kuangalia haya maandiko vizuri, utagundua kwamba Biblia inazungumza juu ya watu ambao walitakiwa kupata watoto na wako kwenye hatua ya kupata watoto, wako kwenye hatua ya kupata watoto. Lakini angalia, adui ameinua vita ili hawa watu wasije wakapata watoto. Unaweza ukasema, mtumishi, umejuaje kwamba ni adui ameinua vita ili hao watu wasije wakapata mtoto au wasije wakapata watoto? Ni kwa sababu ukiangalia hapa kwenye hichi kitabu cha Isaya 37 ule mstari wa 3, anasema watoto wako karibu kuzaliwa, lakini hapana nguvu ya kuwazaa. Kwa hiyo hawa watu wako kabisa kwenye hatua ya kukaribia kupata mtoto.
Kupata watoto. Ndio maana Biblia inasema watoto wako karibu kuzaliwa, wako karibu kabisa. Kwa hiyo wanakaribia kabisa kupata, wanakaribia kabisa kupakata, lakini nguvu ya kuwazaa hao watoto haipo, hamna nguvu ya kuwazaa. Sasa kitu gani kimechukua hiyo nguvu ya watoto kuzaliwa? Kwa sababu imekuwa ni siku ya aibu na matukano, lakini pia imekuwa ni siku ya dhiki kwa sababu hiyo. Sasa kitu gani kimeua hiyo nguvu ya watoto kuzaliwa? Kitu gani kimechukua hiyo nguvu ya watoto kuzaliwa? Unagundua kwamba sio Mungu amechukua, ni adui amepiga hiyo nguvu ya watoto kuzaliwa ili hao watu wasije wakapata, hao watu wasije wakapata hiyo baraka ya watoto. Utajuaje kwamba ni adui amepiga? Ukiangalia hicho kitabu cha Isaya, hiyo sura ya 66 mstari wa 9, Biblia inasema Mungu hawezi akaleta watoto karibu na kuzaliwa alafu asizalishe. Hawezi akaleta wana karibu na kuzaliwa alafu yeye azuie tena hao watu kupata hao watoto. Haiwezekani, haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani, utajua kabisa na utagundua wazi kabisa kwamba ni adui ameinua vita ili hao watu wasije wakapata watoto, hao watu wasije wakapata watoto. Lakini kumbuka, wako kabisa kwenye hatua ya kupata, wako kwenye hatua ya kupata, lakini adui ameinua vita ili wasije wakapata. Yawezekana na wewe leo ninasema nawe kwenye semina hii kwa siku hii ya kwanza, uko kwenye hatua, kuna wakati ulikuwa kwenye hatua, na yawezekana na wewe unayenifuatilia, kuna vitu ambavyo unajua kabisa kwamba ulikaribia kupata na hujavipata mpaka leo, au vimecheleweshwa ukavipata nje ya majira ambayo ulikusudiwa kupata, au wewe mwenyewe ulikusudia kupata. Viko vitu vya namna hiyo. Kwa nini vimetokea? Vimetokea kwa sababu adui aliinua vita ili usije ukapata. Adui aliinua mashambulizi ili usije ukapata. Wako watu ambao walikaribia kupata kazi, adui akainua upinzani, akainua vita, hawakupata hiyo kazi mpaka leo. Wako watu ambao walikaribia kuingia kwenye ndoa, walikaribia kupata wenza wa maisha, lakini ile tu wamekaribia kupata, adui akainua vita na upinzani, na yale mahusiano yakaishia hapo. Yawezekana unanisikiliza siku hii ya leo kwenye semina hii, kuna wakati ulikaribia kupata biashara na umejiandaa na umepanga kila njia ya kukuwezesha kufungua hiyo biashara, lakini ulipokuwa kwenye hatua za mwisho za kufanikiwa kupata biashara, za kufanikiwa kufungua biashara, adui akainua vita na ule mtaji wako ukakata kabisa na hujapata hiyo biashara mpaka leo. Yawezekana unanifuatilia popote ulipo, kuna kitu ambacho ulikaribia kabisa kukipata, lakini mpaka leo hujakipata. Kuna wakati ulikusanya fedha ili ujenge nyumba, lakini ile tu umekaribia kuanza ujenzi, ikatokea tatizo, yakatokea matatizo, zikatokea changamoto, na mpaka leo hiyo nyumba hujaanza kujenga kwa sababu zile fedha zilitumika, zile fedha ziliisha na haujajenga na haujafanya chochote. Hiyo ni nini? Ni vita kwenye hatua ya kukaribia kupata. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ambaye aliitwa kwenye interview, na kwenye hiyo interview alikuwa anategemea kabisa kwamba ataenda kupata kazi. Ile siku ya interview aliumwa, akaumwa, akashindwa kwenda kwenye interview, akashindwa kwenda kabisa kwenye usaili, na kwa sababu hakwenda kwenye interview, kazi alikosa pale pale. Nakumbuka miaka ya nyuma wakati tunasoma, kuna mwenzangu ambaye pia ilikuwa tumalize naye chuo. Ulipofika wakati wa kufanya mitihani ya chuo kikuu ya UE, aliumwa, akaugua, akashindwa kufanya mitihani kwa wakati ambao tungefanya naye mitihani. Unaweza ukagundua kwamba huyo ndugu alicheleweshwa. Adui ameinua vita kwenye hatua ya yeye kukaribia kupata. Adui ameinua vita kwenye hatua ya yeye kukaribia kupata. Na ndio maana semina hii ni ya muhimu sana, ili tuombe, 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 ili adui asije akainua vita yoyote kwenye hatua ya wewe kukaribia kupata chochote ambacho unatakiwa kukipata.
Sasa mpenzi mtazamaji, natamani nikuoneshe mbinu anazotumia adui kusababisha vita kwenye hatua ya kukaribia kupata. Mbinu ya kwanza, kuachilia roho ya hasara kwenye hatua ya kukaribia kupata. Roho ya hasara ni roho ya adui ambayo huwa inafanya kazi ya kusababisha mtu asipate faida aliyotakiwa kuipata kwenye kazi, kwenye miradi, kwenye maisha, kwenye vitega uchumi, kwenye biashara na mahali popote. Kwa hiyo mara nyingi adui anainua vita na kusababisha hasara ili mtu asije akapata ile faida ambayo Mungu alikusudia mtu husika aweze kuipata. Kumbuka, kusudi la Mungu na mpango wa Mungu kwenye maisha yetu siku zote ni sisi kupata faida, ni sisi kuona matokeo kwenye kazi tunazofanya, kwenye miradi tunayofanya, kwenye vitega uchumi tunayoianzisha, kwenye maisha yetu. Mungu kusudi lake yeye ni sisi kupata faida au kuona faida. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 14 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi mna faida. Kwa unagundua kabisa kwamba ni kusudi la Mungu upate faida. Ni kusudi la Mungu uone faida, uone faida ya kile ambacho unajishughulisha nacho, uone faida kwenye kile ambacho umekianzisha, uone faida kwenye miradi yako. Lakini adui yuko kinyume na Mungu, kwa sababu lengo lake yeye ni upate hasara, ni uone hasara kwenye kazi zako, kwenye miradi yako, kwenye vitu ambavyo umevianzisha. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kwa imani, hautapata hasara katika jina la Yesu. Hautaona hasara katika jina la Yesu. Utaona faida, utapata faida katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, amen. Ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 65 mstari wa 23, kitabu cha Isaya 65 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Unaona hapo, Mungu hataki ujishughulishe na kazi bure. Kwa hiyo ukiona unajishughulisha na kazi lakini huoni faida, ujue kabisa kwamba hapo kuna roho ya hasara inatenda kazi. Hapo kuna roho ya hasara inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo simama omba, simama omba ili uone faida na uone mpenyo katika kazi na kwenye biashara na kwenye vitega uchumi na kwenye maisha yako. Ziko dalili kadhaa ambazo zinaweza kukujulisha kwamba kuna roho ya hasara inatenda kazi kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho. Kuna roho ya hasara. Dalili ya kwanza, kupoteza mara kwa mara kwenye biashara yako. Ukiona mara kwa mara unapoteza kwenye kazi, unapoteza kwenye biashara, unapoteza kwenye vitu vyako, unaweka mtaji lakini unapotea ghafla, unapata fedha lakini zinapotea, ujue kabisa kwamba kuna roho ya hasara ambayo adui ameiweka pale ili usije ukapata. Dalili ya pili, kudhulumiwa na kutapeliwa mara kwa mara kwenye biashara yako ni ishara nyingine ya kukujulisha kwamba kuna roho ya hasara inatenda kazi kwenye maisha yako ili usimame kuomba. Dalili ya tatu, kupoteza wateja wakati mwanzo ulikuwa una wateja wengi sana. Ukiona kwenye biashara yako kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kupoteza wateja, au sasa ninavyozungumza na wewe huna wateja tena, umepoteza wateja kwenye biashara yako, unakuwa na bidhaa lakini huuzi, ujue kabisa kwamba kuna roho ya hasara inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Mungu anakusemesha ili uombe ukatae roho ya hasara. Dalili ya nne, kila ukipata fedha yanaibuka matatizo na changamoto, unajikuta umetumia fedha nyingi kutatua hayo matatizo na hizo changamoto, na kwa sababu hiyo unarudi nyuma.
Hiyo ni dalili ya kukujulisha kwamba kuna roho ya hasara kwenye ulimwengu wa roho inatenda kazi kwenye maisha yako. Dalili ya tano, kurudi nyuma mara kwa mara kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye vitega uchumi. Yaani unapambana kwa nguvu kubwa, lakini unajikuta tu unarudi nyuma. Unapambana kwa nguvu kubwa, unajikuta unarudi nyuma. Ujue kabisa kwamba kuna roho ya hasara hapo. Dalili ya sita, kuwa na madeni. Kujikuta unazungusha biashara kwa madeni, kwa madeni. Yaani unajikuta unazungusha biashara, unaenda unakopa hela, unaweka kwenye biashara, lakini haikutoi. Hiyo hela na yenyewe uliyoweka na umekopa inaishia hapo. Yaani utafikiri imemezwa, inaishia hapo kwenye hiyo biashara, utoki. Unajikuta umeshindwa kulipa lile deni na biashara haijaenda na kazi haijaenda. Ujue kabisa hapo kwamba kuna roho ya hasara inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo simama ushughulike nayo katika jina la Yesu Kristo. Simama ushughulike nayo kwa njia ya maombi. Tuombe tukatae hiyo roho ya hasara ili uweze kuvuka na kupenya katika jina la Yesu Kristo, na kupenya katika jina la Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji wangu, natamani kwa hii siku ya kwanza ambayo umenifuatilia, tusimame tuombe, tuombe, tukatae kila hila ya adui yenye lengo la kutudhibiti ili tusipate kile ambacho Mungu amepata. Tutakuwa na ajenda tatu za maombi. Ajenda ya kwanza, tutaomba toba kulingana na kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Ajenda ya pili, tutaomba kinyume na hila yoyote ya adui iliyokusudiwa ili usipate kile unachotakiwa kukipata. Kwa hiyo tunaomba kinyume na hizo hila za adui. Ajenda ya tatu ni kumwomba Mungu atufundishe na kutuonesha njia ya kuiendea ili tuweze kupata faida. Sawa sawa na kile kitabu cha Isaya 48 ule mstari wa 17 ambapo Biblia inasema, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida na nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Basi popote ulipo, naomba ungana pamoja nami katika maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema, kiongozi mwema, ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya mpenzi mtazamaji anayenifuatilia mahali popote alipo. E Bwana, uturehemu na ututakase, utuondolee dhambi, uovu na makosa kwa damu yako ya thamani. E Bwana, ni ahadi ya neno lako ya kwamba tunapotubu unatusamehe, sawa sawa na kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3 ule mstari wa 19. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako, ninatumia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya neema, hiyo damu ya rehema, ninaipeleka hiyo damu ya Yesu, ninaipeleka hiyo damu ya Yesu kuharibu kila mpango wa adui, kuharibu kila njama ya adui, kuharibu kila mkakati wa adui ambao adui amekusudia juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya kila tunachokifanya, juu e Bwana ya vitega uchumi vyetu. Kwa damu ya Yesu naachilia damu ya Yesu, napiga hizo hila za adui, napiga hiyo mipango ya adui, napiga hizo njama za adui, naachilia damu ya Yesu, naharibu mipango yao, naharibu njama zao kwa damu ya Yesu. Roho zote za adui zilizoinuka kinyume na kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yetu, nakataa hizo roho, nakataa hizo roho, naachilia damu ya Yesu, napiga roho za kichawi zilizotumwa ili tusipate kile ambacho Mungu amekusudia tupate. Napiga hizo roho za kichawi, napiga roho za kiganga zilizokusudiwa zizuie sisi kupata kile ambacho Mungu amekusudia tupate kwa damu ya Yesu. Napiga hizo roho, napiga hizo roho, napiga hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, moto wa damu ya Yesu mpaka kwenye hiyo biashara ya huyo baba, mpaka kwenye hiyo biashara ya huyo mama, mpaka kwenye hiyo biashara ya huyo dada, mpaka kwenye hiyo biashara ya huyo kaka, katika jina la Yesu. Naachilia moto, Naachilia moto roho za giza zinazosababisha hasara ya mara kwa mara, hasara ya mara kwa mara, kwa damu ya Yesu. Nakataa hizo roho za hasara, nakataa hizo roho za hasara, nakataa hizo roho za hasara kwa damu ya Yesu. Roho za hasara zinazopambana kuharibu maisha yako, nakataa hizo roho, nakataa hizo roho. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu kuharibu hasara ya kila namna iliyokusudiwa juu yako. Kila hasara iliyokusudiwa kwako haitasimama wala haitatimia, haitasimama wala haitatimia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, moto wa damu ya Yesu kupiga hizo roho za hasara, kupiga hizo roho za hasara kwa damu ya Yesu. Ninamtoa huyu ndugu ambaye amekamatwa kwenye madeni, amekamatwa kwenye madeni, anashindwa kuchomoka kwenye hayo madeni. Nalipa hayo madeni kwa damu ya Yesu, nalipa hayo madeni kwa damu ya Yesu. Huyu ambaye kila akiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanavunjika njiani, hapati ndoa, napiga hizo roho, napiga hizo roho, utakwenda kupata ndoa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, huyu ambaye ananifuatilia mahali popote alipo na biashara zake kila wakati zinapoteza wateja, kila wakati anaanzisha biashara zinakufa, kwa damu ya Yesu napiga hizo hila za adui, hiyo mipango ya adui, hizo njama za adui zinazosababisha yeye kushindwa kuendelea mbele, kwa damu ya Yesu. Baba, msaidie mtoto wako huyu, Baba umuinue mtoto wako huyu, Baba umsaidie mtoto wako huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu mtakatifu, naomba umfundishe ili aweze kupata faida, naomba umuongoze kwa njia impasayo kuifuata, kwa njia impasayo kuifuata, kwa damu ya Yesu. Mungu akuongoze ukapate faida, Mungu akulinde ukapate faida, Mungu akutunze ukaone faida katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuombea Bwana akupe kuona faida, Bwana akupe kuona faida, Bwana akupe kuona faida katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini, nikijua ya kwamba utatenda na kufanya kwa ajili yake. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, amini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi, ni Mungu anayetenda kama ambavyo tumemwomba. Kwa maombi haya ambayo tumeyaomba, amini Mungu anakwenda kukuvusha mahali, Mungu anakwenda kukusaidia ili uweze kupata kile ambacho amekusudia ukipate. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena, nisaidie kushare link ya somo hili na ndugu jamaa na rafiki zako. Weka kwenye status yako link ya somo hili, weka kwenye magrupu ulio nayo, utakuwa umehubiri pamoja nami. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, karibu subscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata masomo mbalimbali pale ambapo tunaweka. Nikukaribisha sana kwa siku ya kesho kuendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Kwa hiyo kesho usiache kuungana pamoja nasi. Nikutamkie baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.